Please, babe.
Bro, you just deal with no.
Please, babe. Please,
Aki niache tu bro.
please, babe.
Bro.
Please, babe.
Umsikize tu kwanza.
No.
Please, babe.
Wacha tu.
Please, please. Ni
Please.
Hebu labda anataka kukuongelesha.
nini ya kusikiza bro hapa?
Hebu msikize.
Azi.
Please, babe. Wacha nikupee story.
Aki, acha kunipigia magoti. I'm not God. I'm not God.
Babe, no, you are not, but please, babe, miaka 4 haiwezi potelea. Please.
See, you're a mother.
No, babe.
I cannot marry a mother, please. I'm still young. I'm too young to marry a mother.
Please, babe, I'll give you the story. Okay, then I will. Please go try talk to him, please.
Okay. Amka. Amka please. Amka.
Please go try talk to him.
Yeah, I will. Sawa.
What if watatano tukuwa si watoto wangu?
I don't know.
Because you're lying. I know you're lying.
I know the kids are yours.
Ama
So hiyo yenye unasema what if the kids stands, I'm 100% sure the kids are yours.
umesema watoto ni wangu.
Mm.
Hiyo time ya tulikuwa kwenyu, mbona mliwaficha? Hiyo ndio swali nashindanga nikijiuliza. Sasa tuseme watoto ni wangu. Sasa unaona mahali umeniacha, mahali nimekosi, mahali hiyo flat nimeingia. I would like you to come kwa hiyo nyumba iko room number 22 kindly right now. Okay, thank you.
Usha move on. Uko dina babe mwingine.
Yeah, that's
Habari yenu? Unaleta mwanamke kwangu kwani huna heshima? Kwani what's happening?
yes, karibu. Meet my ex.
Aje?
Yes. Hello, my everywhere people. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. Kama kawaida, mtu akiniambia amefika huwa anaanza introduction, ndio akifika apate video iko on. In case asema hataki kamera, imcapture akisema hataki. Lakini kwa hayo yote, nataka nikaribishe my dearest client today. Nafikiri hakuna wakati tushaielewana na huyu madam sana kama leo. Unakuanga tu mko mkali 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 kwangu. But leo umeamua kuwa mzuri. By the way, acha nikuulize. Do you think I'm doing something bad?
Sanitizing.
Yeah.
It's not bad.
Yeah.
I guess inasaidia watu hapa nje, but pangu haijanisaidia.
Okay, according to wewe, would you prefer kuendelea na the life that you are doing ama the life that you are living before you met me, ama okay, kukaa na secret yenye maybe obvious siku moja ingekuja kulipuka, si ndio?
Yeah.
So sahii time imelipuka na time ingekuja kulipuka baadaye, unge prefer nini according to wewe? Do you think tulifanya kitu mbaya kufanya kutokea kwa life yako?
Okay, I think sometimes tunasemanga life is all a matter of fate and destiny. So if it was fate, God alikuwa anajua one day hii ukweli itakuja kujulikana and I can't change fate. Okay, me I accept and I'm ready to deal with it.
But one thing naweza kuuliza, don't you think kusema hii na hii na hii na hii itafanya ukuwe mtu mwenye si wa kuaminika maybe kwa society?
But this time round nimesema ukweli, sijaongea uongo.
So you're sure you change anything?
Yeah, let me open the door.
Okay.
Director, habari.
Yes. Mzuri.
Uko huku na huku niambia bana.
Niko hapa.
Hata wewe umeitwa Chogo.
Hata mi nimeitwa. Eh? Umebit?
Nimetoka mbali na I'm headed somewhere in a few.
Uh-huh. Okay.
Yeah.
How are you? Sir?
Niko poa sana nawe.
Niko fiti?
It's been a minute.
Ah, yeah.
Yes.
But nashukuru God.
Mhm.
Nimekuwa poa.
Mhm.
Safari, safari.
Mhm.
Challenges after challenges.
Yeah.
But the most important part ni niko fine.
Hata mi niko fine. Bado naendelea na hizo ma exercise doki ananipatia.
Uh-huh.
Yeah, niliambiwa kwanza kazi kwanza nitulie, so that's why sijarudi bado.
Oh.
Yes.
But uko na nini mzuri kule like hawatakukazia.
No, ni kama waliniambia I just take ni kama some sort of vacation kwanza mpaka until I get back to my normal self.
Yeah.
That is one good thing ya kufanya kazi mzuri. But wacha tusiongee mingi, na sio sisi tumeitana kwa mkutano.
Yes.
Pole madam nani? Si jina inapoteanga huyu bibi yako Joy.
Not my wife.
Aha, okay.
Supposedly wife to be.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. So karibu sana.
Asante. Karibu sana kwanza. Nimekuita leo juu nataka kukuambia something that I don't know venye utanichukulia pia wewe, but ni ukweli.
Mzee wako niambia kila saa kila kitu ni ukweli. So nimekuja juu imekaa nikaa surprise. Unajua ameshinda akinipigia niko venye nimechukua call. Hey, sasa uko wapi? Kuja, kuna kitu important nafaa kuambia. So mimi niko like what? Yeah, that's why I'm here.
Thank you for coming. And I want to tell you something. Sijui kama utakumbuka.
Can I use your washroom?
Yeah.
Please. Yeah? Thank you.
Sijui kama utakumbuka, but there is this one time, kitambo sana. There's a time ulikuwa umeenda party fulani. Ilikuwa hizi sides za Donholm. And I was part of the party.
Hey. Nilikuwa nimekunywa ama?
Yeah, we were both drunk. And it happened that after the party, tulienda tukatake a room and yeah,
A room? Where, when?
somewhere.
I can't even recall anything for real. About a room.
No, just wait for the story, then you'll tell me if you remember. And we had this good time. We did what we did. And the following morning, even the details we didn't exchange.
Please, maybe you dragged me, sijui. I can't remember anything.
No, I didn't drag you. I'm sorry for that.
A birthday, a party in Donholm. Was it a birthday, some sort of a birthday? Ama ilikuwanga tu a random?
Yeah, it was some sort of a birthday. Yeah, it was not just a random party.
Ilikuwanga birthday ya nani? And when was it?
Kitambo. I can't remember the day exactly, but it was on a weekend. It was on a Saturday, yeah.
On a weekend. Yeah, I know. Time nikikuja Kenya, I used to do those parties a lot until tuka have your conversation, yeah, about me to cut off the parties so that we may have like a sober family.
Yeah. So the moment that we had this good time, in the morning mi niliamka tu nikaenda home.
Good time, good time aje.
Yeah. You can understand. You are a grown up. You understand it.
I was drunk.
Even me, I was drunk, but I remember. But wewe ulikuwa ume overdrink.
So I can say ulinitekia advantage.
No, I didn't take the advantage. Sikukusukuma nikakupeleka kwa room. No, it was not like that.
Siwezi kumbuka kitu yoyote.
But you paid for the room and everything.
Mbona mi sikumbuki?
I don't know.
Are you sure about what you're talking about?
Yeah, I'm sure.
Na mbona imekam saa hizi?
That
After all that time, mbona hii ndio inakam saa hizi surely? Director, unampata?
you remember the first time I texted you on WhatsApp? Hiyo namba nilipeangwa by a friend of you.
Yeah.
At that time, I was already 1 month pregnant and I was 100% sure.
Pregnancy tena.
Yeah.
See, I thought you said you were raped and then there was this guy who came. Directors, unakumbuka the other guy when you walikuwanga on a date?
Just wait for the story. Just wait for the story.
Nafikiri ni vizuri ngoja tu akuelezee, alafu ndo maybe hata mimi nimeelezewa sijaielewa vizuri.
So there is this one time nilikutext after like a month.
Okay, sorry.
Yeah. After nimeitisha your number from a friend of yours. I got it from, nikaambia Rusi beshte yangu mwenye alikuwa ameniita Bash aniombee kwa one of your friends, and I was given, ningetafuta ya nini if I was not sure that the pregnancy was yours. Those were my danger days. So I was 100% sure hii ball ni yako, but by the time we met nilikuwa na date already. So the fact that huyo chali anajua ball ni yake, sikuwa na otherwise. Even the time that you told me ulikuwa South Africa, niliona there was no need of me telling you that I'm pregnant.
And why are you telling me this now?
Ndo ujue.
Are you sure like 100% they are my kids?
And I want this to continue. If I'm not sure, I'm ready for a DNA. Tufanye DNA venye itatokea. If the kids are yours, then our marriage goes on.
What's up with you and the marriage thing? Hiyo iliisha kitambo, please. But supposedly the kids are mine, of which I highly doubt because that day yenye unasema I was super drunk.
Okay.
Sikumbuki kitu. So I can't judge you from that. Maybe we did something.
Okay, let me ask something, eh? Boni, Mulimeet kweli before mulimeet kwa party na huyu msichana?
Bro, kitambo I was this like some sort of a person mwenye nilikuanga super hyped kwenda parties. So siwezi kuambia kaa tulimeet ama hatukumeet. Kuna tu blurs mahali. Unaona? Juu history ya room pia sikumbuki. Of which kaa ni ukweli, it's okay. But sasa story ya watoi, raping, there was this other guy, then ikaturn out now I'm the father. Auoni haka nikagame anacheza sasa.
Ah, ah, mi si game nacheza, no.
Now I'm the weak link. I'm the weak link. Because the other time, well, see you called me na huyo the alikuanga bwanake ama boyfriend, si mlinicall kwa ofisi, and then ikaturn out yeye ndio baba ya watoto, tukamuita. I remember calling her, si ndio? Akakuja. What, si alikuwa surprised kuona the other guy. Saizi tena ina happen I'm the father. Of which hadi kama I'm the father, I'm so sorry for the kids because they always say you ukizalisha mtoto unapeana the DNA part ndio inatokea. Now you can see the DNA yenye hao watoto wana have kuinherit. Pathetic DNA for sure. Lies after lies after lies after lies. Eh? Hata saizi unaona tuko hapa anapigiwa simu hadi anaficha. Maybe supposedly maybe hata huyo mtu mwingine ndio the dad. Unaona?
Umeona kaa nimeangalia ni nani?
Lakini si unaona kunako ka sequence.
Sijaangalia ni nani.
Unaona kuna that sequence hadi akikasirika kuna hiyo now I'm the weak link. Unaona, does it make sense surely? Hata wewe tuseme you are the man, does it make sense to you?
Yeah.
How?
Because I've told you the truth and if the DNA is done, tutajua it's the truth.
What if DNA itokee ikisema otherwise? Because all of a sudden
Haiwezi tokea otherwise because I'm sure I'm the mother to the kids. Is it? Mimi ni mimi niliwabeba.
Now you are the mother to the kids, but your time ingine ilikuanga you are not their mom.
I've just said it. I'm the mother to the kids.
But why hide your kids?
I'm the mother to the kids.
Why hide your kids?
So I know who is their father. Hata kila mwanamke hapo nje anajua. The mother always knows the father of the kids.
Mbona hii time yote sasa ndio hii story imejitokeza?
Okay, are you ready for a DNA test? Juu unakaa ni kaa unakataa. Me, I'm ready.
I'm ready 100% because I know you're lying.
I'm not lying.
Your family is full of lies.
No, I'm not lying.
Kumbuka even you brought your mom. Na sikukuwa nataka kukuja, but kwa hiyo respect yake I had to show up.
My family, my family. It's me and my mom that came. Nani mwingine alikuja?
Haina shida, haina shida. See, you and your mom, you're a family. A family of liars. How nitakubelieve aje saizi surely?
A family of liars.
Rape. Baba mtoto akatokea, then story imegeuka, now I'm the father.
Yeah, you are the father and the fact remains. You are the father of the kids.
But unaona hata tuseme hata kama ni watoto wangu. Unaona wana inherit something that siwezi taka wa inherit.
Nini hiyo?
DNA ya watu waongo. Wata grow up wakiwa waongo.
Wewe unaniita DNA ya mtu muongo, si ndio? Kwani you are not the father?
I'm not the father. Mi hata sikumbuki kitu unaniambia. But I'll do this for you and the kids.
Yeah.
For clarity's sake. I'll take the DNA with them.
Okay.
Is it okay?
It's okay. I'm okay.
Now what if watatana tukua si watoto wangu?
I don't know.
Because you're lying. I know you're lying.
I know the kids are yours.
Ama
So, hiyo yenye unasema what if the kids turns, I'm 100% sure the kids are yours.
what if si wangu venye nakuuliza?
They are.
Because I know you are lying.
I'm not lying. I'm talking the truth, please. Na singekuita hapa nikinini uongo kaa hii.
I'm trying to heal. I'm trying to stay away from you. Unashindanga ukinicall kila time. Sasa umeona hii ndio utanicapture nayo surely.
No. I've just called you so that nikwambie ukweli. That is.
Sasa after all that while, how many years? Sasa hizi ndio umeona useme ukweli.
No. I had planned to say the truth
When?
today.
Today.
Yeah.
So Umesema watoto ni wangu.
Mm.
Hiyo time ya tulikuwa kwenyu, mbona mliwaficha? Hiyo ndio swali nashindanga nikijiuliza. Sasa tuseme watoto ni wangu.
How would I have started explaining to you the story? Hata ungeona kaa ukweli.
Ningeelewa. Kama ungekwanga tu mtrue kutoka time ya kwanza ningeelewa.
But for
We used to talk, we used to talk over the phone, tuna video call. So you remember?
yeah,
Mbona hii time? Hata nikiku video call ulikuwanga pregnant ama what happened? Because I remember tuliongea for like a year and 3 months if I'm not wrong. Ndio nika land back.
I was.
And then
And then sikuwahi ku video call nikiwa full body. You remember siku moja ukiniambia nisimame and I was like staki.
yeah,
I was already pregnant. But nilikuwa nashindwa venye nitakwambia.
for real.
Yeah.
We?
Oh. So Boni, those are the news zenye zimepatikana, zenye mimi ameniambia, and wakati alisema hivyo I decided to come through kusikiza nione kama maybe kwanza aliniambia mlikuwa mshaongea na yeye and unakuja, unaona?
Yeah, me but mi sikukwanga na expect news kaa hizi.
Okay.
Actually I thought ananiambia tu hiyo process ya like kuheal, like to kuheal, like we do away with each other. Unaget hiyo like tuongee one on one ile like ye tulifanya hivi na hivi but we can leave each other's path on good terms. Unaona? Sasa sikia breaking news. Maybe hadi kuna breaking news after this because me I'm tired of her. Kila saa breaking news. Nimekuambia hiyo job nimesimamishwa for now until nirudi proper. Unaona? Ndio hii breaking news ingine. When will I get my peace of mind? Tukiendelea hivi kila saa. Kila saa. Director. Mimi hadi nimechoka. But DNA nitachukua.
Okay.
Yeah. But for now,
But I'm sure they are yours.
kuna mtu ananiongojea. Kindly.
Wapi?
It's none of your concern. I have to go.
No. Hufai kuenda sahi.
Auoni unanitraumatize walai.
Mi sikutraumatize, nimekuita nikwambie tu ukweli yote and that's the truth and you are just here like ni kaa unaanza kunikumbusha mambo ya kitambo.
Mambo ya kitambo gani?
Si nisha explain everything. What else do you want?
Director, me I think I'll have to go. Huyu msichana amejaa uongo, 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 uongo.
Si uongo. It's not. Sidanganyani this time.
Director,
Please. Usitoke.
it was good meeting you, bro. Kindly advise aache uongo because me I'm tired na hizi uongo zake.
Labda umsikize mwenyewe, mimi sasa hapo sijui.
Please,
Usitoke sahi, please. No, usitoke.
acha tu niende. Please, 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 please.
Uh-uh. No. No.
Hata ukifunga mlango, acha tu niende.
Uh-uh, usitoke.
Okay, let's do this. Tired, I'm tired,
Nani unapigia saa simu?
I'm tired. I'm very tired of your lies.
Okay, mbona hutaki aende?
Kila saa unanitocha, unanitocha, unanitocha,
Mbona hutaki aende? Maybe unaweza kuwa na kitu.
I just want him to sit down and we talk about this.
unanitocha sana.
I just want you to sit down and talk about this. Please, usitoke sahi. Kindly. Please. Mi bado hujanichokesha.
No, please, let me just go.
I'm sorry for everything but
Mimi umenichokesha. Good thing. Let me show you something. Right. Hello. Hello babe. Sasa? Unaona mahali umeniacha, mahali nimekosi, mahali hiyo flat nimeingia. I would like you to come kwa hiyo nyumba iko room number 22 kindly right now. Okay, thank you.
Usha move on.
Uko hadi na babe mwingine.
Yeah, that's what I was coming to tell you.
Even a month hata mwezi ijaisha.
I'm trying to heal. That is hiyo ni like yeah.
You are trying to heal with another girl
Ayo, nilishamuexplainia so sijui.
within a month. Hata mwezi ijaisha usha move on. How?
Nimechoka na uongo zako. At least mtu ananiambia ukweli.
A month.
I don't care whether it is 2 days, a month.
Kwani there was nothing between us?
Thank you kindly.
Kwani alikuwa tu hapa nje ndugu yangu?
Tulikuwa tumepark gari hapa bro, so thanks. Babe,
Hello, sasa babe.
niko fiti.
Habari yenu?
Unaleta mwanamke kwangu kwani huna heshima?
Kwani what's happening, babe?
Next time. Karibu. Meet my ex.
Aje? Hi.
Unaniletea mwanamke kwangu?
Kwani what's up, babe? After umeniambia unakuja kumeet ex wako,
See, she's yeah. Amenipatia stori zingine hadi nimeshtuka.
gani hizo?
Unaleta mwanamke mwingine kwangu and even have kids with you.
Ati kids, babe.
Nimesikia.